Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, ni wakati mwingine tena, na hapa tuko kijiwe cha soka Karume hapa Ilala. Kama kawaida yetu tumekuwa tukipiga story na wadau wa soka kuweza kupata maoni yao kuhusiana na mambo kadhaa wa kadhaa kuhusiana na soka la hapa nyumbani. Leo tumerudi tena, pointi ya msingi fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Abu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu anaitwa Clinton Epimac. Niko na brother hapa Tanzania, then utafuta wengine pia nitapiga nao story. Habari za mchana bwana.
Safi.
Kwa majina ni nani kwa faida ya mtazamaji, japokuwa si mara ya kwanza kuonekana kwenye TV hii?
Kwa jina langu kamili naitwa Juma Ramadhani Baya aka ni Mo Dewji wa Karume.
Mo Dewji wa Karume, bila shaka wewe ni shabiki wa Simba Sports Club.
Kindakindaki, yani Simba kulialia.
Sawa sawa. Sasa hivi issue ambayo kubwa inaendelea ndani ya Simba tukiondoa usajili pre-season ni issue ya jezi. Tunaona promo kubwa sana inafanyika na jezi inapelekwa Mlima Kilimanjaro. Siku ya jana tumeona kwa msemaji wa Simba au afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Nyeli tukio kama mashabiki wa Simba, the way jezi inakwenda kuzinduliwa, creativity yao au ubunifu wao, nyie mmeupokeaje?
Kwanza mimi kama mshabiki wa Simba siwezi kushangaa kitu ambacho kinafanyika kwenye klabu ya Simba kwa sababu hatujaanza leo. Tulianza kuitangaza Tanzania kwa kutumia Visit of Tanzania. Sasa na katika Visit of Tanzania mara ya kwanza uliona kulikuwa kuna picha ya mlima Kilimanjaro. Sasa kutangaza ule mlima, na Simba ni klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati, ni vyema kabisa tukakusanya majority ya watu wengi kwa kupeleka Kilimanjaro na kwenda kuizindua ile jezi pale, ili mradi kumfanya ule mlima uendelee kuonekana. Kwa hiyo mimi kama mshabiki nimeona ni jambo ambalo viongozi wanaendelea kuisupport nchi yao ili kuendelea kuitangaza nchi yao kama klabu yao ilivyokuwa kubwa, ili kupata followers wengi mtandaoni na watu wajue kuna mlima Kilimanjaro, kwa sababu zamani wazungu walikuwa wanajua mlima Kilimanjaro wa Kenya. Ndio maana hata mandege mengi yalikuwa ya watalii yalikuwa yanashukia Kenya. Kwa hiyo tukiendelea kutangaza sisi kama Watanzania, tunawafahamisha dunia kwamba mlima uko Tanzania. Kwa hiyo unapotoka huko Ulaya inabidi moja kwa moja unyoke Tanzania. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu wala sio kitu cha kushangaza. Ila wale wenzetu ambao wanaichukia Tanzania yao ndio wataona kitu cha ajabu.
Sawa. Tunaona kibegi tu cha jezi mule, lakini mpaka sasa hivi jezi bado hatujaiona. Nyie kama wana Simba mna uhakika mule jezi zipo?
Asante. Yaani shida sio uhakika. Tumezoea sisi paka zivuje ndio tuanze aya aya. Sasa msimu huu tumeamua zisivuje. Zikazinduliwe kesho tarehe 21. Yaani mpango ule kwanza mimi nimeupenda. Nimeonyesha begi. Maana ile begi limebeba nini? Jezi. Sasa kama begi limebeba jezi, wewe unakuwa na pressure gani? Na umeambiwa kile kibegi kimeenda mlima Kilimanjaro kwenye kilele. Maana kishafika sasa pale. Ndio cameraman wanakaa, mizigo inatolewa, inazinduliwa. Pale ndio itakuwa sasa tuanze mnongono mbaya, nzuri, haitufai, si nini. Lakini tayari mzigo ushafika. Kwa hiyo kwanza mimi nimemsifu sana Sunderland, kajitahidi kutunza heshima ya kazi yake. Sio kama wale wengine waliopita, bado siku mbili tunazindua kesho, mara zimevuja leo. Mwisho siku hata klabu inakuwa inakosa mapato, kwa sababu kesho ni siku ya Afrika Mashariki nzima kuifuatilia peji ya Simba inaenda kufanya kitu gani Kilimanjaro. Kwa hiyo ni kama nani mdhamini wa jezi atakuwa na sisi katupaisha. Japo anaenda kuzindua naye anapata shilingi, pia hata klabu itaingiza mapato kwa kutumia nini? Kwa kutumia app Simba. Kwa hiyo ni moja, ana akili nzuri, nimempenda na kazi yake endelee vile vile. Wenye manunguniko wanungunike, na begi litaenda kuzindua jezi. Baada ya begi kuzindua ile jezi, kitakachofuata ni begi kupiga hela. Kwa sababu begi lazima liuze ile jezi. Sasa likishauza begi si linaja begi lenyewe dogo lile.
Sasa kibegi kinazunguka sana, kile kitaibiwa afu wana Simba habari ijakuwa mbaya.
Yaani shida sio kuibiwa. Siku zote nchi ina mali nyingi. Lakini kwa nini watu wachukue rasilimali za nchi? Maana yake zina ulinzi. Kile kibegi kina ulinzi, usione wanapita watu watatu. Nyuma kuna watu ambao wanalinda kile kibegi, lakini kamera haziwaoni. Hasa ambao wanakitamani kale kabegi kaibe, ndio jaribu uone kama maisha yako wanayapenda. Kwa hiyo inabidi uishie kuangalia tu kale kanaenda, bahati mbaya kanatembea hadharani. Ni kama hela zinavyopitaga pale. Gari la hela liko katikati, mbele na nyuma kuna watu wa kazi. Na begi linasafiri kwa staili hiyo. Sasa sio wana Simba watakuwa na pressure gani? Wajiandae tu kesho kutuchungulia kwenye hapo ya Simba, mmoja wapo wenyewe waandishi wa habari ili mziwaishe mapema. Mpige 2000 mbili zetu.
Sawa sawa. Lakini bado kuna wadau wa soka hususan kwa wenzenu upande wa pili Young Africans wanasema jezi kila msimu Simba zinachelewa.
Shida sio kuchelewa tu. Shida ni quality. Unajua wenzetu kama jezi zao za msimu walizotoa, tuseme tutajuana wenyewe. Sababu kuna moja ile wanafaa kuvaa wanawake tu, ina mstari uko kama wale matrafiki Zile labda ziwa za kina mama tu, lakini hizi zingine ni mara 10 ile msimu ulioisha. Kwa hiyo wenzetu mpaka sasa hivi ndio maana hata unaona hata hii sherehe ya kilele cha wananchi siku hii tarehe 22. Kwanza mwamko ni mdogo. Manake msimu umekubali kabisa sisi tunasindikiza. Sasa kama wanasindikiza ni lazima wahamie upande wa pili angalau wawe na furaha. Kwa sababu leo tarehe 20, kesho 21, kesho kutwa si ndio Yanga Day. Sasa siku ya mwananchi hadi leo jezi mpya unaitafuta. Unaona kuna jezi mpya hapa. Kwanza wenyewe hawajakubali. Ina maana inawezekana msimu likatokea anguko kubwa la uuzaji wa jezi Young Africans. Labda uje tuletee tu propaganda, tumeuza sana. Na kitu kingine kinachoangusha ni kipenzi chao hayupo. Yaani kitendo cha kuondoka yule kipenzi chao Mayele, alafu akafuata yule kipenzi namba 2, yule Nabi ambaye kaenda kwa Farabat. Wana Yanga ishavunjika nguvu. Kwa hiyo kama makapi wanaletewa sasa hivi, asemi nashangaa kweli yani. Unamtoa Kisinda, alogaragaza Malmo nje ndani ndio mchezaji bora, alafu unaenda kuchukua eti winga pale ambaye alikuwa anageuzwa na Kisinda, unasema hii ni bora kuliko Kisinda. Wao nafikiri hawa wana akili. Na wenyewe ni watu wanaona.
Winga gani unamzungumzia?
Kuna liwinga limetoka huko sina miaka 42 si ngapi limetoka huko ile timu iliyoshuka daraja ile ambaye Yanga alijipigia kama mkeo yani. Home and away wakageuza ni nging nging. Alafu akasema sisi tunaenda nusu finali si wakubwa. Ile inaitwa Marumo Gallants.
Unamzungumzia Makudubela Skudu?
Jina lenyewe baya, Makudubela nini? Makudubela sisi sijui bwana, watajua wenyewe. Yule jamaa bwana, ili kuwalizisha wana Yanga, wamechukua vipande vifupi vifupi vile vya YouTube wakavitengeneza kwenye makompyuta, alafu wakasema angalieni alivyokuwa hatari. Huo hatari mbona hatujauona kwenye mechi mbili home and away na Yanga?
Ndio namba 6 wao ambao walikuwa wanasema wanamtambulisha, unavunjia heshima namba 6.
Yaani asante, baada ya kumkosa Fabrice Ngoma. Baada ya kumkosa Fabrice Ngoma kuibiwa airport. Sasa ikabidi watangaze garasi. Sasa watafanyeje? Walikuwa na imani tunaenda kuchukua mwamba ambaye tufanye sisi kwenye mashindano haya tuende shirikisho. Sasa wakaanza mbwembwe kabla hajakamilisha dili la usajili. Mwisho wa siku dili kastukiwa. Na hizi klabu zetu Simba na Yanga, kuna klabu moja hapo inamzidi mwenzake ubabe. Yaani ikiamua hata yule Mayele angebaki. Hapo ndo tunapowaweza. Kwa hiyo sio yule tu, tulichukua Bwalya wakalia, tukachukua Nixon wakalia mbele ya uongozi wa Mo Dewji. Sawa, tukaja tukapora yule Enoch Yanonga MVP wa Kongo. Juzi wewe mwenyewe ni shahidi, tumewapora pale wananiona wanasubiri Terminal 3, sisi tukapisha Terminal 2. Kaambia hiyo sio njia ya kutokea, iko choo cha wanawake, pitia huko. Akapita Terminal 2 kule wakakaa pale mpaka saa 11 asubuhi wanamsubiri. Ngoma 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 ngoma. Mwisho wa siku tukaamua kwa posti bwana yuko gym. Kwa hiyo msiendelee kukaa huko, mrudi nyumbani. Wakarudi. Kwa hiyo bwana sisi tukiamua letu hatujai kushindwa.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.